Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV, karibu katika kipindi cha Jicho Pori, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu maisha ya kiundani ya ndege, mnyama na hata viumbe ambavyo huenda labda unavifahamu tofauti na venyewe vilivyo. Naitwa Dismas Mohamed, endelea kusikiliza story kuhusiana na Jicho Pori. Leo nakuletea story fupi inahusiana na ndege wa ajabu aitwaye mbuni. Mbuni ni aina ya ndege, ila ndege huyo yuko tofauti sana na ndege wengine wote. Mbuni anatofautiana na ndege wengine kwa umbo lake, pia hata tabia. Mbuni ni adui mkubwa wa binadamu na wanyama wengine wote wakali. Mbuni anayepatikana Afrika Mashariki ndiyo ndege mrefu na mkubwa kuliko wote duniani. Anakadiriwa kufikia urefu wa futi 9 na uzito wa kilo 156. Japo ndege huyo ana mabawa ila hana uwezo wa kuruka kama ndege wengine wenye sifa sawa ambazo tumewazoea kuwaona wanaruka angani. Uzito mkubwa wa mbuni upo kwenye miguu yake, lakini ndiyo silaha yake kubwa dhidi ya maadui zake. Kwa upande wao, wataalamu wanadai kwamba teke moja la mbuni laweza kumuua binadamu na hata simba. Ni kitu cha kushangaza, lakini ndiyo ukweli ulivyo kwamba mbuni ni kiumbe cha ajabu kinaweza kumdhuru binadamu hata wanyama wengine. Wakati hayawani na ndege wengine wakiwa na tumbo moja, mbuni yeye wana tumbo matatu. Mbuni ndiye ndege mwenye kasi kuliko ndege wote, hata wanyama wenye miguu miwili. Kasi ya mbuni ni kilomita 70 kwa saa, na hatua moja ya mbuni inaweza kufika hata mita 5. Na mbuni ana kasi kuliko hata farasi, na mnyama mwingine mwenye kasi zaidi kuliko viumbe vyote duniani ni duma. Duma yeye ana uwezo wa kukimbia kilomita 112 kwa saa 120. Yai la mbuni ndilo kubwa kabisa kupita mayai yote duniani. Likiwa na urefu wa sentimita 15 tu, yai hili pia ni gumu kiasi kwamba unaweza kusimamia juu yake. Uzito wa yai hilo la ndege huyo mbuni ni takriban kilo 1.4, ambalo ni zaidi ya mara 20 ya uzito wa yai la kuku, na ili kupika yai hilo la mbuni hadi lichemke inachukua zaidi ya saa moja. Mayai ya mbuni hutamiwa kwa muda wa siku 24 hadi kutotolewa vifaranga, na kwa wastani mbuni hutaga mayai kati ya 40 hadi 100 kwa mwaka. Manyoya ya mbuni yana historia ya kusisimua sana kwa sababu hapo zamani katika dola ya Misri ya kale yalikuwa yakitumika kama alama ya haki, na kwa kipindi cha sasa yamekuwa yakitumiwa na wataalamu wa mavazi kwa ajili ya kuweka nakshi kwenye mitindo mbalimbali ya mavazi kama tunavyoona kwa wasanii na mitandaoni. Jicho la mbuni lenye sentimita 5 tu ndilo jicho kubwa kuliko wanyama wote duniani. Jicho hilo linamsaidia kuona mbali sana hata maadui wake. Jicho la mbuni ni kubwa kuliko hata ubongo wake. Lakini mbuni hawana meno, hivyo hutegemea sana mawe kusaga vyakula vyao. Mbuni hakosi kutembea na mawe popote pale alipo, ili kusaidia kuwa mbuni hutembea na mawe si chini ya kilo 1. Dume la mbuni lina mgurumo kama simba. Lakini wanahistoria wengi wanaamini kuwa mbuni wamekuwa wakiwindwa tangu maelfu ya miaka ya zamani, lakini sio kwa sababu tu ya nyama zao, bali pia kwa uzuri na manyoya yanayovutia sana. Tahadhari ya kwamba usicheze kabisa na mbuni kwenye anga za mayai yake. Mbuni ni ndege mwenye ushirikiano zaidi ya binadamu, hasa katika kipindi cha kutamia mayai. Mbuni hugawana majukumu ambako jike hutamia wakati wa mchana na dume wakati wa usiku. Mguu wa mbuni una vidole viwili vyenye kucha kwa upande kwa mbele na kidole cha nje huwa hakina kucha. Wakati ndege wengine huwa na vidole vitatu hadi vinne Na uwepo wa vidole hivi husaidia kuwa na mwendo kasi wa ajabu sana kuliko ndege wengine duniani. Mbuni ni ndege wa ajabu kama isemavyo historia, lakini endapo ukitokea moto katika eneo alipotagia mayai yake, mbuni ana uwezo wa kuzima huo moto kwa kutumia maji, na huenda katika mto na kubeba maji yake katika mabawa yake, kisha urudi kwa kasi ya ajabu mpaka eneo la moto. Hiyo ilikuwa ni historia fupi kuhusiana na ndege wa ajabu mbuni ambaye tumeweza kufahamu jinsi alivyo kwa undani zaidi. Kwa taarifa zingine na historia zingine za wanyama na ndege kama hizi, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Serengeti TV. Naitwa Risasi Mohamed, asante